Tuwe zaidi proactive kuliko kufika mpaka mtu akosee, sawa? Kwa hiyo mimi nataka tuichukulie NEMC sasa itoke katika ile kamata kamata, ibadilike kuwaona hawa wadau kama wadau wake katika kutoa elimu za mazingira, mtu anapokosea, namna mnavyoweza kuchukuana hatua, sio kwa namna ile ya kamata kamata na kuzusha taharuki ya watu, watu wanakimbia, anasema labda jambazi kaja hapa. Kwa hiyo mimi niseme hivi, makubwa yangu hayo matatu, kuzifungulia baa zote, lakini kazi ziendelee, lakini uratibu uendelee kama mlivyopendekeza wa NEMC. Nimepiga marufuku mambo haya ya operation ya kuja kukamata na mapolisi na manini. NEMC ni taasisi tu ambayo ibaki katika kutoa elimu, lakini pia na kuwaita tu, mtu unamuita tu. Kimsingi mimi leo nimesema turudi katika hali ya kawaida, ambayo inaratibiwa vizuri, tuanze upya. Na yale mahusiano ambayo tutagoma, tutakuwa hivi nini, na hapa mmesema na nini, hali zetu mbaya. Basi wazungu wanasema nilichotoa leo, ofa hii au maamuzi yangu ni good gesture ya serikali kwenu.
Naitwa Madam Simba aka Esther John kutokea Mkolani, mkurugenzi wa The Famous Lounge. Tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hatua aliochukua kuturuhusu kufungua mziki. Ilituathiri kiasi kikubwa, kwa sababu pombe bila mziki huwezi kuuza. Mauzo yalishuka, tunasomesha watoto, tuna familia, tunapambana, tuna mikopo. Kwa hiyo kikweli ilituathiri, NEMC walituathiri kiasi kikubwa sana. Lakini sasa tumeruhusiwa, tuna furaha, tunashukuru serikali iliyoko madarakani imetutendea haki wakazi wa Mwanza. Neno langu kwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa mpya, alichoamua leo kaamua kibusara na kifanya biashara, aendelee hivyo hivyo kwa sababu ametutendea haki wakazi wa Mwanza. Kwa hiyo ni kiongozi anayetufaa, kwa sababu tulikuwa hatuna elimu wala tulikuwa hatujapewa elimu juu ya hili jambo hata siku moja. Sio chochote kwamba tulikuwa tunakosea, kwa sababu ni jambo lilikuja ghafla kama inavyokuja malaria tu, yani mtu kwamba sauti imezidi, hapa inasoma 60, hapa inasoma 100, hatua kadhaa, fungeni mziki, kisha nembo zao. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunapewa elimu, tunaelimishwa. Sidhani kama kuna chochote kitaharibika, tutafuata masharti ya serikali inavyotaka.
Mimi jina langu naitwa Richard Lombweti, ni mkurugenzi Maseti Lounge iliyoko Buhongwa, wilaya ya Nyamagana hapa Mwanza. Tumeupokea vizuri kwa sababu ni maamuzi mazuri, kwa sababu tulisoma risala, tulichopendekeza ndicho hicho mkuu wa mkoa Amos Makalla ameamua, ambayo tumekubaliana nayo na tuko tayari sasa kufanya kazi ili kuendelea kujenga taifa. Ni kwamba tunaahidi sasa kufuata sheria ya NEMC jinsi wanavyoelekeza. Kwa hiyo tunawakaribisha sasa tukae pamoja tuone namna ya kufanya biashara ambayo itakuwa ni biashara endelevu ambayo haiumizi pande zote mbili. NEMC kiukweli walikosea toka awali kwa sababu walipaswa kwanza watupe elimu namna ya kufanya biashara hizo na namna ya kupiga mziki huo, lakini hatukuwa na elimu hiyo. Kwa hiyo tuliona kama tumeonewa kabisa kwa kipindi chote hicho ambacho wametuzimia mziki. Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa niaba ya serikali ameyajibu vizuri mapendekezo hayo ambayo tuliyapendekeza. Kwa hiyo tunamshukuru sana, na kwa pamoja uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tunamshukuru kwa maamuzi hayo ambayo yamechukuliwa hivi leo.